Mada mbili tu peke yake. Mada ya kwanza, Governor Nairobi na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua na Sakaja. Gachagua amekaa chini akapiga hesabu zake, akaona udeputy president imemshinda. Akaangalia penye anazaenda ni kuchukua governor ya Nairobi. Hakuna kitu anataka. Gachagua amekaa chini akaona hakuna kazi yenye anafanya na akuwa governor anaweza fanya kazi. Huwezi kuwa mtu ametoka DO, from DO hadi deputy president, which means akili ya Rigathi Gachagua iko kwa governor ya Nairobi. Kuna stage yenye Gachagua alipita, kuna stage yenye alipita kulingana venye anaongea Sakaja anaongea mambo ya hawkers ya Nairobi. Gachagua yeye anakuja ati kwa nini ati Sakaja anatoa watu. Hiyo sio kazi yake. Hiyo sio kazi ya deputy president aingilie nayo. Na mbona hajaongea ka governor ya Siaya James Orengo? Mbona hajaongea kwa governor ya Meru ule mama? Anaangalia Nairobi. Mimi najua in 2027 Rigathi Gachagua na step down aseme William Samoei Ruto uliniita nikuwe deputy yako, lakini mimi kama Rigathi Gachagua hii kitu imenishinda, wacha nitafute governor ya Nairobi. Lakini ukikuja kama Nairobi, bwana Rigathi Gachagua, asubuhi na mapema tutakupeleka nyumbani. Kitu ya kwanza, Nairobi tunataka mtu smart kwa akili. Tunataka mtu smart kwa akili. Tunataka mtu anajua kuvaa Nairobi. Nairobi tunataka mtu amekomaa. Angalia watu wote wanataka governor Nairobi. Ni smart kwa akili. Tena chukua Rigathi Gachagua tuletee Nairobi. Atawezana nayo? Atawezana nayo? Mada nyingine, Raila Amolo Odinga ndiye kuwa president ya Kenya 2027. Kaa chini. Raila Amolo Odinga alikuwa baba the two, tukaibiwa. Baba the three, tukaibiwa. Baba the fourth, tukaibiwa. Tukakaa chini tukasema raundi kama ni mbaya ni mbaya. Baba the fifth, tukaibiwa. Risasi ni moja, na hii risasi moja ijaipata kitu. Sai baba the sixth, upende usipende, Raila anasimama. Baba anasimama. Baba the sixth, tukiibiwa 2027. Baba the seven, tukiibiwa, risasi ni moja, ijatumika, ijatumika. Huwa tunastua na narudisha, lakini tumekaa chini tukaambia president mwenye nilipigia kwa president yangu Bwana Raila Amolo Odinga, kitu ya kwanza baba, panga vitu zako kivyako, ama tu niweke hapo. Kenya itaki mtu muoga. Kenya itaki, kama wewe ni muoga, hama Kenya, enda Uganda. Hama Kenya, enda Tanzania. Hatutaki muoga Kenya. Baba wetu, baba ni moja hii Kenya. Baba ni moja. Baba ni moja. Baba yetu, hiyo baba yako sio baba. Baba ni moja. Baba ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio baba. Wengine wanasema Raila Amolo Odinga ni mzee. Baba ni kijana. Oburu ndio mzee. Oburu ni mzee. Na ni youth leader. Raila Amolo Odinga ni kijana. Raila Amolo Odinga ndio to win 2027 na mimi najua President William Samoei Ruto ataenda nyumbani kulingana na vitu anafanya. Yeye mwenyewe ataenda nyumbani. Hebu niambie saa hii nusu ya Wakenya waendi shule, na hata Ruto aongeze mafuta lita moja ifike 300, hatuendi maandamano Ruto, hatuendi. Uongeze unga ifike 500, hatuendi maandamano, hatuendi, hatuendi maandamano, hatuendi. Na kama lazima baba tuende maandamano, panga maandamano tarehe 24 Christmas. Na kama tunaenda maandamano, tunaenda maandamano Karen direct, tunaenda na tunakula, tunabeba, tunarudi nayo. Kaa chini, piga hesabu. Hakuna siku hata moja nilisaona mtu ya Karen kama sio Raila Amolo Odinga anaendaka maandamano. Karen as a whole, mtu mmoja peke yake ndiye anaendaka maandamano. Kalonzo haendagi maandamano. So baba Raoni, kama tunaenda maandamano, hatuendagi maandamano juu ya Raila Amolo Odinga, hatuendi maandamano juu ya baba, tunaenda maandamano juu bei ya gharama irudi chini, bei ya gharama irudi chini. Mafuta imepanda, Ruto anaangalia Raila Amolo Odinga. School fees imepanda, Ruto anaangalia Raila Amolo Odinga. Na wewe umekaa chini, ati tuende maandamano. Kama unataka kwenda maandamano, chukua bibi yako, chukua mtoto wako, weka kwa barabara. Hata saa hii muongeze kila kitu. Ng'oo, hatuendi maandamano.